Adaul huquqi ila ahliha, ni kuzirejesha haki kuwapa wanaostahiki. Na miongoni mwa haki unazotaka kuwapa hawa, yatakikana ukiwa na fungu la mali, basi la zaka uwatangulize hawa hawa wa karibu, na si ukabila wala si urangi, ni amri ya Allah. Hii kumpa zaka mtu wa karibu, umetoa zaka na umeunga udugu, na ni bora sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuta mtu anabadilisha magari, nyumba anazo za kifahari, lakini wallahi wadogo zake wote wanakolala ni kwenye viotea vya ndege, kijumba cha majani. Kijijini hawezi hata ile mtu kuinua kile kijumba cha matofali ya kuchomwa hawezi. Lakini bwana mkubwa huyu si mchezo bwana. Ikifika Ramadhani wanaoalikwa ni wale wenye magari, mabenzi, maprado, watu wenye nafasi zao kubwa kubwa, ndio futari yao wanakwenda kule, wanakwenda kula kwake, yeye ndio anawaalika. Chakula hiki cha siku moja moja, Ijumaa siku nyingine wanakuja watu. Subhanallah, na imani mimi ni ninavyoamini, akatokezea ndugu yake atarudishiwa getini, takuja kuchafua hali ya hewa. Mwambieni kwanza subiri kule, mwambieni aende mahala, mwekeni kule jikoni, jikoni kama kuna kuku sehemu kwenye banda la kuku, mwekeni huyo, atakuja kuniaibisha mimi. Vipi wewe unataraji kufaulu? Haki neema alikupa Allah, huwezi haki ambazo ni za msingi unashindwa hata kuwasaidia hawa. Wewe ni mtu mbaya, ni mtu huwezi kupata kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huna chochote katika imani. Ndugu zangu, lazima tubadilike, lazima tuwaangalie wale wa karibu yetu, hata kama hakuombi, hali yake ni majawabu kwako, inatosha. Athari aliyonayo na hali aliyonayo mwangalie. Kwa kweli ni mtihani. Faati dhal qurba haqqahu wal miskina, na maskini. Maskini wapeni haki zao, ndugu zangu, maskini wapeni haki zao, haki za msingi za zaka au za sadaka, msiwaache wakidhalilika pale wanapojitokeza. Basi kama kuna uwezekano wasaidie, huko ndiko kufaulu. Wabna sabil, na wapita njia pia, ndugu zangu, waliokatikiwa na safari, ni wasafiri walikuwa wanakwenda pahala katika safari zao za mubah, safari zao za kuunga udugu, safari zao za kibiashara, ikafika mahala amekatikiwa, amekuja kwa ndugu zake Waislamu. Waislamu tusirudi nyuma, fanyeni mambo ya kheri ili mpate kufaulu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.